Kwa hiyo Peter Shalulile kama angetua Simba, wangeenda kumpokea na Iliza pale airport. Mama angu mzazi na kwa pia. Peter angetua pale airport, Simba wangeenda na mabasi yao kama Abudi kayafungulia aende Morogoro, wangekimbia mbio mbio pale. Lakini Peter kaja Yanga, unaona kimya hadi waandishi wamekaa pa wametulia, wanatoka majasho. Kuna mchambuzi mmoja, sio anajiita mchambuzi, David nani, sio David Kampista, anaitwa David Pasco.
David Pasco.
Eti alikuwa anasema kwamba Yanga wamekaa mpaka saizi wanamsubiri Peter Shalulile. Washabiki wa Yanga walikuwa wanajua anakuja Peter Shalulile, kumbe hawawezi. Peter Shalulile hawezi kuja Yanga. Huyo hapo Peter Shalulile kaja Yanga. Au unasemaje? Alafu ndio upo kwenye redio ya mtu wa dini. Ndio alafu unasema nini sasa? Sasa hivi sumekaa unaona aibu. Sasa hivi sumekaa unaona aibu. Msiseme mkamaliza. Peter Shalulile anaondoka na goli 15 hapa katika ligi. Mwanangu Okelo anaondoka na goli 10 hapa katika ligi hii. Mzinzi anaondoka na goli 10 hapa. Huyu Mustazi Shekhe anaondoka na goli 15. Magoli, kila mchezaji anaondoka na magoli yake. Tukijumlisha safari tuondoke na magoli 70 au 60. Safari magoli 100, 110 mpaka ligi inaisha.
Mume.
Kwa watu waliokuwepo hapa magoli 100, 100 na
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum wana Akili Media na watu wote ambao mnapenda michezo na mnazipenda timu zenu. Ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa na tuko kuzungumza habari za michezo. Dirisha lishafunguliwa, usajili unaendelea, surprise zinakuja, surprise package ni nyingi. Na kwa mujibu wenyewe wana Yanga pamoja na wana Simba, wana Simba wanakuja na comeback, wana Yanga wanasema wanapiga pale pale ambapo walianzia. Tuko na official mume. Kaka, mbona umeangalia jicho kali sana?
Hamna macho yote madogo ya bado naona jicho kali.
Kaka, jicho kali sana.
Mimi na macho kama Mchina afu nasema jicho kali.
Kisa mmeambiwa kwamba wanataka kufanywa comeback na wana Simba.
Sisi hatumwangalii mtu brother. Sisi tunaangalia sehemu zetu tunavyosajili. Wao washasemaga kwamba atakuja mtu mrefu kuliko goli, akaja. Wakasema atakuja mtu umeme utakatika, akaja. Kwa hiyo sisi wao hatuangalie comeback. Kwani comeback ya kuhusu nani?
Wanasemaje? Mmeanzisha vita ya kusajili wachezaji ambao wana profile kubwa afu wazee. Sasa wao wanakuja na namba chafu hiyo, namba 9 hiyo unaambiwa hiyo zaidi ya Shalulile. Na kaka nakuibia siri sasa. Namba 9 zaidi ya Shalulile ni Mayele. Kwa hiyo Mayele pale sasa kwa wana Simba.
Wao wanashindana na sisi.
Sijui.
Sisi hapa Tanzania au East Africa hakuna timu inaweza kushindana na sisi. Mayele huyo anaosema wao,
Subiria kwanza. Umesema Afrika au East Africa?
East Africa hakuna timu inaweza kushindana na sisi. Nitajie timu gani East Africa inaweza kushindana na sisi?
Ziko nyingi.
Taja hata moja tunaweza kushindana na sisi.
Kwani Simba wenyewe wanashindana na nyinyi?
Hawezi, tumwazidi kila kitu. Unajua mtu anashindana na wewe ambaye labda amekuzidi hiki, lakini wewe uliomzidi ni mtu ambaye hawezi kushindana na wewe. Unajua Yanga sasa hivi sio Yanga kusema kwamba tunashindana na timu yoyote hapa East Africa. Sisi tunataka tuangalie wenzetu magharibi wanacheza vipi, wenzetu South wanafika vipi finali na kubeba kombe. Kwa hiyo unamwangalia ambaye mtu amefanikiwa, ukishindwa unaambiwa ungana naye, adui anayekushinda ungana naye. Sisi tunaangalia South Africa wamepata wapi maendeleo kuhusu soka, na ndio maana unakuta Young Africans hatujabeba kocha mmoja, tumebeba kocha, jopo la makocha, benchi la ufundi lote kutoka South Africa. Ni kwa sababu tunataka maendeleo kama waliokuwa nayo wao, na ndio maana hata Peter alivyotaka kuja huku ameangalia mbali, hata washauri wake wenzetu wanakuwa wana ushauri. Unajua Peter ni mgeni, ni Mnamibia ambaye ameishi takriban pale miaka 6 pale South Africa. Ni Mnamibia ambaye akitoka kwao pia anashauriwa na watu kwamba nenda pale, nenda pale. Ana wenzetu wana watu hadi wa ushauri. Lakini Peter aliangalia kwamba hii timu naenda kucheza nayo ni ipi, akaangalia CV zake, akaangalia kwamba walivyocheza wao Yanga dhidi ya Mamelodi, tulicheza dakika takriban 180 hawakupata hata goli moja, bali sisi tulifunga goli moja likakataliwa. Aziz Ki mguu wa kushoto mita 40 anaachia fataki, inagonga nguzo, inaingia saa, refari inalia krrr, inapiga alarm, refari anakataa kwa makusudi, kwa sababu mipira ile iliyochezewa pale South Africa ya klabu bingwa ilikuwa ina sense, Ikiingia goli, saa ya refali inapiga vibration, na ile saa ilipiga vibration, lakini refali alikataa goli. Peter anajua kwamba lile lilikuwa ni goli. Kama rais wa timu Motsepe, rais wa Kafu, ndio rais wa ile timu Mamelodi, alisema lile ni goli. Anaangalia history kwamba hii timu naenda kucheza kuenda kucheza ni timu ya namna gani. Anaangalia na anaambiwa kwamba hawa ndio mabingwa mara 5 mfululizo, hawa mpinzani wake amemfunga mara 6 mfululizo. Hii timu, rais wa hii timu ndio rais wa vilabu vyote barani Afrika, hadi hii Mamelodi ni rais wao Harris Engineer. Akipata ile history ambayo ni ya ukweli, ameiangalia hata akigugo, anaambiwa Rais Hersi ni mjumbe wa mashindano katika kamati ya FIFA. Rais Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Rais Hersi ni rais wa klabu ya Young Africans. Rais Hersi ndio mwenye makampuni yote unayoona wewe ya Camel. Ukiona sheli inaangamia ni ya engineer. Rais Hersi ni bosi katika GSM. Rais Hersi ni msomi. Engineer hana makandokando. Hajawahi kufungiwa hata na TFF kwamba usiingie chooni hata siku moja. Kwa hiyo mtu akiangalia ile profile ya Hersi, akija kuiangalia profile ya timu anayoimiliki, anakuta hii hawa sio wababaishaji. Atauliza Yanga ipoje, ataambiwa Yanga katika baraza lake la wadhamini yupo Mama Karume ambaye ndiyo mama wa rais, mke wa Rais Karume pale Zanzibar, na ndiyo mwenye mtoto aliyekuwa rais pale Zanzibar. Hajapumzika, anaambiwa katika baraza la udhamini kuna waziri mkuu Mwigulu Nchemba ambaye alikuwa waziri wa fedha hapo Tanzania. Hajaambiwa, hajafungua maktaba nyingine, anaambiwa kuna waziri wa madini ndiyo yupo humo katika baraza la wadhamini. Hajamaliza, anaambiwa yule rais wa SportPesa Tanzania yupo katika hilo baraza, anaitwa Abbas Tarimba. Hajamaliza kuangalia profaili, anaambiwa kuna wajumbe, sio hombaomba, wajumbe wenye kujitosheleza. Hajamaliza profaili, anaambiwa hii timu ina wanachama wanalipa shilingi 24,000 kila mwaka. Wakilipa wanachama 500,000, hiyo Young Africans inapata bilioni 12. Wakilipa wanachama milioni, hiyo Young Africans kwa shilingi 24,000 inapata bilioni 24. Au ni wanachama tu wanaweza kailipia hiyo timu yao. Akiuliza hajakaa vizuri, anaambiwa unamjua yule alocheza World Cup anaitwa Mayele, ametoka hiyo timu. Peter hajanywa hata chai hajagusa, anaambiwa ile goli mlozulumu amefunga Aziz Ki, naye anarudi. Hajamaliza tu usingizi unampata, anaambiwa ndio historia ya Yanga bado inaendelea. Imeanzishwa mwaka 1935. Siku iliyoanzishwa nilikopo ni siku ya Jumamosi. Imeanzishwa mwezi wa pili.
Kaka, hadi siku
Ya, naijua Young Africans. Nyerere alishaishi pale katika ile jumba la Young Africans. Anaambiwa vipi? Anaambiwa ndio timu ambayo inaitwa Young Africans. Ni vijana wa Afrika walioamua kutafuta uhuru katika kutumia michezo. Walikuwa wanakatazwa kukutana zaidi ya watu 10. Watu wakaunda timu inayoitwa Young Africans. Hiyo timu iliyoundwa ndio iliyosababisha ipate uhuru. Watu wakawa wanasiasa akawa wamekaa pale ili kujadili uhuru, kwa sababu ulikuwa zamani ukikaa zaidi ya watu 10 mnakamatwa na wakoloni na hao wabebali. Wakabidi watu wakae watu 10 wakaanzisha ligi. Timu yetu ikaitwa Young Africans. Baada ya kugundua kwamba hao wanajikusanya, wakaleta virusi, wakaanzisha timu nyingine ya Wahindi mule ndani, lakini hiyo timu ikatoka. Baadaye wakajiita tena Sunderland huko, jina kutoka Ulaya, wakajiita Queens, jina kutoka huko huko ya Malkia. Lakini alipokuja Karume, mume wa mdhamini wa Yanga, Baraza la udhamini Mama Karume akasema sitaki majina ya kigeni, nyi jiiteni Simba. Lile jina la Simba limeanzishwa na Karume, rais wa Zanzibar, akamwambia nyinyi jiiteni Simba. Hawa vijana hawa walijiita Young Africans, waacheni hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sisi Wandengereko na Wazalamu kuita Young Africans Kiingereza ikawa inatushinda, tukaita Yanga. Ndio ile pale Yanga unaiona Young Africans. Ile timu imetoka katika mazingira magumu, imecheza mpira pekupeku, imecheza mpira tumbo wazi, imecheza mpira kwa hali zote za ziki. Ndio maana Yanga ikipotea, tajiri kama ameisusa Yanga, Yanga wenyewe wanachangishana kwa sababu washazoea hali ile. Sisi tushazoea hali ya kuchangishana wenyewe, tunaweza kujitegemea wenyewe. Na ndio maana tukipata mfadhili kama Garibu alivyokuja tunatoboa, kwa sababu kwamba sisi ni wavumilivu. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Abbas Gulamali. Huyu Abbas Gulamali ndio aliyemfuata Pepe Kalle kuimba ile nyimbo Yanga Afrika.
Piga kidogo kwanza. Piga kidogo.
Yanga Afrika, Yanga Afrika. Afa akamtaja mule Pepe Kalle, rais wa Yanga Abbas Gulamali. Gulamali baada ya kuimaliza ile nyimbo Pepe Kalle akamwambia usiondoke, nikupe shilingi ngapi? Lakini Pepe Kalle akamwambia Abbas Gulamali, mimi sitaki unipe hela, sitaki unipe hela, nataka hiyo nembo ya Yanga ikae jina hapa liandikwe Pepe. Yani baada ya kuwa nembo ya Yanga hapa Young Africans, chini paandikwe Pepe. Abbas Gulamali akamwambia hapana. Akamwambia mimi huwezi kunilipa hii nyimbo. Abbas Gulamali akamlipa milioni 4 miaka hiyo. Milioni 4 ni nyingi sana Abbas Gulamali aliyomlipa yule Pepe Kalle. Lakini wakapita wengi, lakini akaja Mahbubu Manji, tajiri wa mpira. Mungu amweke mahali pema huko alipo. Amefanya makubwa sana Mahbubu Manji hapa Tanzania. Mahbubu Manji mpaka anakufa. Kuna watu wanasema kwamba Manji ananidai bilioni 1. Mtu mmoja tu ndio alitokeza sema Manji ananidai bilioni 7. Huyo mtu anapenda sana kukaa na yatima na amejenga majumba ya yatima. Akamwambia mtoto wake wa Mahabubu, mimi babako ananidai zaidi ya bilioni 3 mimi hapa. Manji amesaidia watu, wewe nikikuhadisia aliposaidia watu Manji mpaka tunakucha hapa tumalizi msaada wake, tumwache tu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyo ndo Manji, lakini tulitaabika baada ya Manji kusema kwamba mimi nataka niikodishe timu ndani ya miaka 10 niwajenge uwanja afu niwaachie. Lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Akili, Mzee Akilimali, akasema Yanga ikodishwi kama masufuria ya pilau. Au kumbuki wewe historia hii, wewe bado mtoto.
Tupe official, tupe official.
Baada ya kufariki Akilimali Makame nani mzee Akilimali, baada ya kukataa kukodishwa ile pale, basi Manji akaacha kutujengea uwanja. Tukapata tabu pa baadaye Manji ikatokea misukosuko mingi ya kisiasa, Manji akaondoka. Manji ana uraia nchi mbili, Canada na Tanzania. Akaondoka Canada. Lakini baadaye akawa ana matatizo, amefariki kwa sababu kifo kina sababu. Manji alikuwa na matatizo yake akafariki. Hata mimi nikifa kesho itatokea sababu. Ni sababu ya kutokea kifo. Malaika alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi nikienda watu wanasema nimepita pale mtaule mtaule, akasema nitatafuta sababu, hutotajwa wewe. Kitokea mtu kagongwa na gari, kitokea mtu kagongwa na nyoka, kitokea mtu kafa na ukimwi, kitokea mtu kadondokewa na nyumba, kitokea mtu kamwa kipindupindu, hutotajwa wewe tena, we malaika. Sio nakupeleka mbali masuala ya dini, nikuache
Sijui niache kidogo.
basi uko na kuacha. Lakini baada ya Mahabubu kutuacha tukaanza bakuli. Yanga ya bakuli, kila tukienda tunachangisha, kila tukienda tunachangisha. Tumepata tabu sana. Simba anachukua makombe mara 4 mfululizo, lakini tulikuwa tunamgonga. Japo anachukua mara 4 mfululizo, tulikuwa tunamgonga. Sisi tumechukua mara 4 mfululizo, Simba hajawahi kupata ushindi kwetu. Mpaka naongea na wewe sasa hivi. Lakini Simba sisi tunagonga. Morrison anakuja, sisi Yanga unga unga, Morrison anapiga faulo, Aishi Manula kule anaruka, tunatia goli. Sisi Yanga tumewatesa Simba miaka 4 ambao wanachukua kombe. Nikikuzungumzia Yanga historia yake inahitaji kitabu, ndio maana unaambiwa kanunue kitabu cha Yanga pale kinauzwa 100,000 usome. Lakini mimi nakupa sijasoma kitabu. Naijua tu Yanga.
Umetoka kichwani hiyo.
Mimi naijua tu Yanga. Mimi naingia pale Kaunda, kulopo na uwanja wa Kaunda pale. Yanga na TP Mazembe wanacheza 96 pale. Pale Kaunda pale kulopo na uwanja unaitwa Kaunda Stadium. Tulikuwa tunazama pale. Mimi nishazama kwenye tobo la chini, naingia tunakutana na mdomo wa mbwa. Askari kashika mbwa, kanikamata kichwa hivi.
Juu kule namwangalia namkuta Steven Musa, namkuta Method Mogela wako kule. Huyo Method Mogela hatari. Ana mdogo wake alikuwa anaitwa kama Pilot Mogela. Mweupe. Kuna mtu anaitwa Steven Musa mweupe. Kuna mtu alikuwa anaitwa hii kina Edi Lunyamila miaka 94, 95, 96, 97, kina Lunyamila, kina Mohamed Hussein, ndio watu ambao Mohamed Hussein mpaka leo hii amefunga goli 26. Hakuna mtu yoyote katika ligi ya Tanzania, striker yoyote aliyefunga goli 26 zaidi ya Mohamed Hussein Machinga yule peke yake. Na yule naye ana historia yake, kama akitoa kitabu anauza. Yule ashadhulumiwa nyumba na mwanamke Mbagala. Yule pale kashapata mateso mingi, akianzisha kitabu chake anauza historia ya Mohamed Hussein. Tunamuuza sisi Lunyamila na kwenda Simba. Yaani kuna historia wao, wale wakitoa historia wale wanauza vitabu vyao. Sisi mpaka tunamleta sasa hivi GSM anakuja Yanga. Tunakuja na Mayele. Sisi wakati anakuja GSM tulikopo nafasi ya 72. Ukiangalia orodha ya vilabu barani Afrika, sisi wa 72. Mpaka sasa hivi sisi tuko nafasi ya 12. Sisi tumepanda, tumecheza hadi sisi tangu tuna miaka 25 tulikuwa hatujafika makundi klabu bingwa. Miaka 25 anakuja GSM ndo tunafika makundi mpaka robo, mpaka tunaweza finali shirikisho. Sasa usipomshukuru huyo, ina maana wewe huwezi kumshukuru Mungu usiyemuona. Kama hujamshukuru GSM, Mungu hujamuona wewe mshukuru, unatudanganya. Kama huna shukrani hata kwa GSM, basi hata huyo Mungu asionekana wewe muongo, mshukuru. GSM ametufanyia makubwa, sisi tuna haki ya kumshukuru. Sisi kutuletea Peter, siacha Peter, alituletea Mayele. Sisi anaondoka Makambo tunasema anakuja Mayele huyu Makambo, maana sisi tumwache ajili Makambo. Makambo huyu hapo Mayele. Anaenda kufuatwa Aziz Ki. Engineer anapanda ndege mpaka kwa kina Aziz Ki, anakutana na mamake mzazi Aziz Ki. Mamake mzazi anamwambia Aziz Ki, utamlea mwanangu. Na mambo ya biashara yote anamwambia achana na mambo ya biashara yote, nitaangalia mimi kuhusu Azizi. Azizi inafunguliwa pochi milioni 700 anachukuliwa, anakuja Tanzania. Azizi alikuwa anaenda Ulaya. Lakini Azizi akasema mimi nataka nicheze Tanzania kwa sababu huyu baba nimemuona anapenda watu. Azizi anakuja hapa. Mpaka Azizi anakaa hapa anaanzisha maisha, anamuoa Hamisa Mobeto, mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania, anamuoa, anamchukua kwa ng'ombe 30. Wewe huwezi kutoa hata ng'ombe 4. Anamuoa Hamisa Mobeto, anaenda naye kwake. Lakini alipoenda kucheza huko anasema mimi bado nataka nirudi Tanzania. Amerudi tena Aziz Ki.
Kwani amekuja kucheza Tanzania kwani?
Hiyo sasa ndo tuache dirisha la usajili la
Official, subiri kwanza. Kaka, huko kote umeongea. Kwa nini swali hili hutaki kulizungumzia? Subiri na leo Mavunde.
Yanga. Nisikize nikwambie.
Subiri kaka, subiri. Mavunde leo kamposti Aziz Ki. Umeona ile picha kwanza?
Huyo lazima mposti nilokuambia hapa ni waziri wa madini Mavunde, ndio yupo katika baraza la udhamini wa Yanga.
Kaka, ndo mnawatishia wenzenu sasa, mnawatishia wenzenu.
Wacha tuatishe, sio atuatishi. Sasa tunafanya vitu vya ukweli. Unajua kuna watu wakifungwa na Yanga baada ya mwaka huu, mfano sisi tunavyosajili hivi. Sisi tulisajili Simba tunawafunga 5. Pacome yuko moto, Aziz Ki yuko moto, Mzize yuko moto, Max Nzengeli yuko moto, Aucho yuko moto. Tunawafunga 5. Leo hii vijana waliokuwepo sasa hivi wanajua kwamba ile mechi tu mlinunua. Ni viongozi wao wameweka propaganda kuonekana kuwa Yanga labda ananunua mechi ili viongozi wao wapate kula ugali mpaka kesho. Lakini Yanga alikuwa moto. Yanga alianza kusajili zamani sana wachezaji wa gari na wachezaji wa thamani muda mrefu, mpaka Simba anafungwa goli 5, anafungwa goli 2, anafungwa goli 1. Max Nzengeli huyu hapo unamwona wewe kila sehemu anagusa, kila sehemu yenye uwanja. Unasemaje sisi hatupo bora? Tunamchukua Duke Abuye, mchezaji ambaye anahangaika kila sehemu mpaka anakuja kusema mimi nyuma yangu kuna watu wananitegemea, ndio maana sichoki. Nikichoka nitawaua njaa. Duke Abuye. Mudathiri haya anatoka Zanzibar anafika hapa. Kuna watu walimwambia Mudathiri haya tutakupigia simu ndio uje hapa Tanzania, Dar es Salaam. Mudathiri haya wale watu hawajampigia simu mpaka anamfuata Eris, anampa tiketi ya ndege anakuja hapa. Ndio maana Mudathiri akishinda anasema nyinyi mlisema mtanipigia simu, na waonesha sasa. Watu wapo hapa.
Kumbe ndo
Sisi tulianza kuona wachezaji wazuri kitambo. Mnamjua Faisali Toto? Kacheza kwetu Faisali Toto.
mume, subiri.
Huna swali la kuniuliza leo.
Taratibu kaka. Taratibu kaka, taratibu kaka.
Huna swali la kuniuliza leo. Mimi nakupa vitu.
Najua una munkari. Subiria kaka, taratibu, taratibu, taratibu.
Nasubiri.
Sasa kwa tetesi, sema msajili, subiri sasa kwa tetesi.
Haya, tetesi tena.
Yaani kiukweli.
Mimi nakupa fact unaleta tetesi.
Sikia sasa mume, subiri sasa nikuulize kitu.
Haya, hiyo tetesi yako ipi?
Kaka, inasemekana Huyu mliomsajili jana, mimi sitaki hata kumtaja jina, wenyewe mnamjua. Yule bwana ameanza kushuka, yani ile grafu haipandi juu inashuka chini. Afu ndo amekuja kumsajili na Yanga. Kwamba amecheza mechi, subiri tuende taratibu, kacheza mechi 13. Mechi alizoanza ni ngapi? Mechi 7. Ana magoli mangapi? 3. Watu wanasemaje? Sio Shalulile huyu ambaye watu walikuwa wanamnanilia, na kwa nini Mamelodi wamuache?
Hebu ngoja nikuulize swali.
Usiniulize sasa, usiniulize.
Mfano leo hii Luemba anakwenda zake kucheza Kenya. Luemba ana goli moja kapata Tanzania hapa na penati, hilo la penati. Ina maana Luemba tuseme mbaya? Hivyo ni vitu vya hizo takwimu, kufunga goli 5. Peter Shalulile ashafunga goli nyingi sana, sio story. Peter Shalulile ndo mchezaji mwenye goli nyingi katika SPL pale South Africa na goli 130. Wakina Noventi ana goli 129. Huyo ndo Peter. Amezaliwa, tarehe yake nikwambia, amezaliwa Oktoba 93 mpaka sasa hivi ana miaka 32, akifika mwezi wa 10 ndo anafikisha miaka 33 kamili. Sasa Peter Shalulile unaweza kusemaje labda mtu mzima au mzee kwa kejeli zenu mnazosema? Peter Shalulile bado kijana anahangaika. Katoka Namibia kaja kucheza South Africa na ni kapteni wa timu ya taifa ya Namibia. Na watu walikuwa wanajua kwamba Peter Shalulile haji Yanga, wanaenda timu nyingine ya Simba.
Kwa Simba walimtaka.
Na mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanajua Peter Shalulile anakuja pale. Acheni mchezo pesa. Acheni pesa za jezi na pesa za mtu kutoka katika makampuni yake.
Lakini official, nyinyi wenyewe na Yanga kipindi ambacho alikuwa anahusishwa kwenda Simba mlikuwa mnasema yule veterani cha kwanza kwamba kachuja veterani hatumtaki.
Labda nikwambie kitu.
Niambie.
Wana Yanga wako wengi zaidi ya milioni 5 na wana Simba wako wengi zaidi ya milioni 5. Katika watu wote ambao watakaisemea Yanga, lazima mmoja katika mchezaji wako wewe. Si tulimchukua Chuga kutoka Arusha, ni mtoto mwenye miaka 18. Uoni watu wanasema kwamba kwa nini Chuga asiende Ulaya? Ni kwa sababu ana miaka 18. Ukimchukua mtu mwenye miaka 30 watasema hivyo hivyo. Hebu nikwambie, Messi ana miaka mingapi? 39 kwenda 40, lakini mpira wake si ule unauona. Cristiano Ronaldo, ukiambiwa leo Cristiano Ronaldo aje kwenye timu yako unaipenda, utamuacha? Kwa hiyo kama mtu ana miaka 33, kwamba mtu alisema yule veterani, kuna mtu yani wewe hapo leo hii hata ukisema kwamba wewe uoe mzungu watasema unalelewa, umefuata hela. Ukisema umuoe Mswahili yule mkubwa, ukisema uwe mdogo yule kaoa mdogo. Mwanamke wake kwanza azae, akizaa watasema anazaa kama paka. Kama mwanamke vile. Ukiwa mwanamume anakwambia mwanamume huyu kutwa kushinda nyumbani. Ukianza kufanya kazi kurudi usiku, siku hizi anarudia usiku. Ukiwa mnene akwambia mimi nataka mwanamume mwenye six pack. Ukiwa six pack anasema mimi namtaka mwanamume mwenye kuvuta bangi. Ukivuta bangi anasema mimi mwanamume nampenda mwenye kitambi. Haliziki, haliziki, haliziki. Na hutoweza wewe kumridhisha mwanamke. Na ndio ninavyokuambia haya haya kwenye mashabiki. Huwezi kila mshabiki kumlimiti kwamba ongee hiki. Hao ni mashabiki, lakini Hersi hichi kichwa ndio maana CAF wamemchagua kuwa mjumbe wa mashindano kamati ya FIFA. FIFA wamemchagua kuwa mjumbe wa mashindano na CAF wamempa urais wa vilabu vyote barani Afrika. Na tangu aingie Hersi, timu zinalipa ada, CAF inapata pesa. Anatumia akili. Na huyu huyu Hersi hata tukimpa kitu kidogo tu cha hapa Tanzania, cheo kidogo tu, utaona matokeo yake. Sio kama nakwambia kwamba nampigia debe Hersi, hata angekuwa ni rais wa Nyanyembe FC, tungesema tunataka watu kama wale. Mbona tulianza soka? Labda nikwambie kitu kingine, mtu mwingine usiomjua katika hili soka letu la Tanzania, ambaye hata kama wewe ukimchukua kesho anaweza kukusaidia. Mtafute Ali Mayai, mpe timu Ali Mayai, yani iwe Simba iwe Yanga iwe Azam, wamtafute Ali Mayai, wampe kazi, wamuone Ali Mayai jinsi anavyokuwepo. Ali Mayai hana utofauti na Hersi ninavyokuambia. Kasoro tu Ali Mayai yeye kipato chake inaweza kawa kidogo, injinia ikawa kikubwa, lakini Ali Mayai kwa akili, kwa mtazamo, kwa football kama Hersi. Mimi nakwambia vitu vya mpira mdogo wangu. Mimi sijaja hapa kucheza kwaya. Nakwambia vitu vya mpira.
Kwa hiyo unataka kusema mmelamba dume kwa Shalulile?
Sio kulamba dume tu.
Yanga walamba dume kwa Shalulile.
Yaani ile kamari yenyewe kama ni Albastini, tumekusanya karata, tumesema hatuchezi tena, sisi ndio mabingwa tunazoa hela. Tumelamba dume, tumelamba dume, tumelamba dume. Shalulile yule pale akicheza nambari 9 10 ya Okelo. Kushoto huko atokee yule winga kutoka nani kule Zambia. Alafu hapa katikati hapa kucheza Duke Abuya. Timu kipindi cha kwanza ikienda kubadilisha nguo irudi tena.
Hapo msahau Girimugisha.
Bado haijatangazwa. Mimi sikwambii kitu ambacho cha kutetesi. Mimi nakwambia kitu ambacho kishatangazwa. Ndio maana hadi Ally Kamwe anasema msitaje listi, bado wanakuja wawili. Au nilokuambia timu ikienda mapumziko hairudi tena. Kwa sababu hata refari akiwa wao atasema mimi nashindwa kuzuia magoli 10, 4 nitakubali. Okello anapenda assist kuliko kufunga. Shalulile kila saa anafunga. Nashukuru kitu kimoja. Pale Yanga sasa hivi wamefika watu wa kuchomekea hawa wawili. Kuna Peter Shalulile, kuna Max Nzengeli. Wote wanachomekea. Sasa hivi tutakuwa nizamu mwanzo mwi. Yanga sisi tuna ligi ya Bongo hapo, usitufananishe na timu yoyote. Tena usitupangie kikosi na mtu yoyote. Sisi tunasajili, waambie, wakumbushe kwamba wasajili na mabeki. Wasisajili winga tu, wakumbushe kwamba hii timu yenu sajilini na mabeki.
Wapi wana Simba?
Waambie Simba, waambie Azam, waambie Prison, waambie Nyenyembe, waambie Rufiji FC, utajua wewe. Lakini kwamba waambie wasajili na mabeki, kwa sababu nikirudi pale Simba, Kapombe anataka kustafu, umeona bwana. Upande wa kushoto ndo tumemchukua, yuko Yanga, umeona. Golikipa mwenye kilo 100 ndo yupo pale, golikipa Pimpin Kamara hayupo. Mimi nachokwambia itakuja mvua ya magoli. Sasa hivi sasa hamtochagua marefali kutoka Misri. Sasa hivi mimi nadhani mtasema, mtaenda kutushtaki kwamba tunasajili wachezaji wa gharama. Sasa hivi utasikia sasa hivi GSM anaharibu mpira. Sasa hivi utasikia si tunasajili, nyie mko Rwanda kule. Kuna watu wamepaka bleach hapa na hapa hawafungi. Sisi tunasajili. Tukianza ligi msije mkakasirika.
Na anacheza leo Mali leo. Yaani nataka chukua muda umwangalie leo. Na leo anaanza sasa.
Mimi nakwambia nyie jidanganyeni tu. Kupaka bleach sio shida.
Lakini
Hata dadangu mtaani anaitwa Mwatanga naye anapaka bleach. Sio shida kabisa.
mume angalia kwanza yule Kereso yule alivyo ile siku kwanza. Zile nafasi alizotengeneza ile dumbi ya mali.
Sisi tunasajili, nyie mnasajili mafuta ya kula. Keresto ndo nani?
Kereso ile mali ambayo wenyewe mlikuwa mnamtaka kutoka Saudi pale.
Yaani sisi tumtake mchezaji timu nyingine imchukue, sisi tuache. Hivyo wewe kweli unajielewa kwamba ule GSM alivyokuwa na akili, alivyokuwa na hela, sisi tugombane na mchezaji na mtu yoyote hapa Tanzania, sisi tumkose?
Kwa hiyo mlikosesha makusudi.
Sisi tumjui. Mimi hata Keresto mimi simjui, wala katika ratiba yangu mimi simuoni. Katika listi niliyoonyeshwa Yanga wanaanza kutafuta wachezaji, yule sijai kumuona. Nimemjua hapa kesho. Unajua mnapotaka kusajili wachezaji msiwagombanishe na timu fulani ili mradi muone kwamba hata sisi tunawataka. Hapana. Mchezaji anatakiwa Yanga, wewe umgusi. Wewe unaweza kutoa bilioni 3, wewe unaweza kutoa bilioni 5, mnaweza kutoa bilioni 7, mnaweza. Wachezaji wanaotakiwa Yanga, timu yoyote hapa Tanzania itoi hela. Mimi nakwambia
Naomba irudie tena hiyo hiyo official mume hiyo. Hiyo ya kukata kabisa
mchezaji yoyote anayetaka tunamtaka sisi Yanga, timu yoyote haiwezi kumsajili hapa Tanzania.
kwamba ni nyinyi ndio mnaweza kumsajili pekee.
Sisi tunatoa pesa. Alafu matajiri wa mpira duniani kote ni Waarabu. Hakuna mdengeleko eti mdhamini wa mpira. Hakuna Mnyakyusa mdhamini wa mpira. Hakuna Muhaya mdhamini wa mpira. Yote ndo tunadanganyana tu nje ya panzia. Japo Mohamed Dewji ameifadhili Simba kwa muda mrefu na amefanya mambo mengi mazuri. Pia wema wake usiangushwe kama vile unavyoangusha chungu kikavunjika. Mohamed amefanya mengi sana. Unaposema yote basi ubakishe. Leo hii Mo ndo amefanya sisi Yanga kuleta ushindani mkubwa sana. Yote ni kwa sababu ya Mohamed.
Kwamba Mo ni chanzo cha nyinyi kuwekeza namna hii sasa hivi.
Yes, mimi sikufichi, naongea kitu cha ukweli. Wewe ukiona mimi naongea vice versa, shauri yako. Mohamed ndo amefanya sisi kuwa na hasira. Mohamed ndo mtu ambaye alikuwa ameingia katika ushindani wa mpira, lakini amezidiwa nguvu na GSM. Kuzidiwa kwake nguvu sio wa kumbeza sana. Wamekuja vijana wamemzidi nguvu. Yeye alikuwa akitoa hela zake watu wanakula. Akitoa hela zake kuna mamamba mule akawa anakula hela za Mo. Mamamba makubwa kabisa anakula hela za Mo. Hadi mtoto watu ameshindwa kutoa tena pesa, amebaki amestaki. Hakuna mtu akusimamia pesa zake. Kwa hiyo unapoongea mambo ujue kwamba kuna kitu gani.
Ubakishe cha kuongea. Ndio maana mimi hutoniona na mdharau mchezaji, lakini Yanga nakwambia, ndio maana hutoniona clip na mkandia mchezaji yoyote, kwa sababu mchezaji unamkandia leo, kesho anakuja kwako, kesho anaenda kwa mwingine, kesho anakwenda kwa nani. Kuna watu walimaliza sana kuhusu Chama, hadi msemaji wa Simba alishasema Chama mzee, Chama, kila tusi alitoa kwa Chama. Leo hii Chama akarudi anajikosha vipi? Anajikosha vipi? Kwa hiyo unaposema maneno usimalize. Kwa hiyo Peter Shalulile kama angetua Simba, wangeenda kumpokea na Iliza pale airport. Mama angu mzazi na kwa pia. Peter angetua pale airport, Simba wangeenda na mabasi yao kama Abudi kayafungulia aende Morogoro, wangekimbia mbio mbio pale. Lakini Peter kaja Yanga, unaona kimya hadi waandishi wamekaa pa wametulia. Wanatoka majasho. Kuna mchambuzi mmoja sio anajiita mchambuzi, David nani, sio David Kampista, anaitwa David Pasco.
David Pasco.
Eti alikuwa anasema kwamba Yanga wamekaa mpaka saizi wanamsubiri Peter Shalulile. Washabiki wa Yanga walikuwa wanajua anakuja Peter Shalulile, kumbe hawawezi. Peter Shalulile hawezi kuja Yanga. Huyo hapo Peter Shalulile kaja Yanga. Au unasemaje? Alafu ndio upo kwenye redio ya mtu wa dini. Ndio alafu unasema nini sasa? Sasa hivi sumikaa unaona aibu. Sasa hivi sumikaa unaona aibu. Msiseme mkamaliza. Peter Shalulile anaondoka na goli 15 hapa katika ligi. Mwanangu Okelo anaondoka na goli 10 hapa katika ligi hii. Mzinzi anaondoka na goli 10 hapa. Huyu Mustazi Sheikh anaondoka na goli 15. Magoli, kila mchezaji anaondoka na magoli yake. Tukijumlisha safari tuondoke na magoli 70 au 60. Safari magoli 100, 110 mpaka ligi inaisha.
Mume.
Kwa watu waliokuwepo hapa magoli 100, 100.